Naam, ni Jumapili ya Disemba 18, 2016. Hujambo na karibu katika Habari Clouds. Jina langu ni Sofia Kesi.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Naam, karibu basi ujumuike nami tuanze kwa kuiangazia Habari Clouds ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameunda tume kuchunguza taarifa iliyoeleza utaratibu uliotumika kumhamisha Faru John kutoka hifadhi ya Ngorongoro kwenda sasa Black Rhino Sanctuary iliyoko hifadhi ya Grumeti Serengeti. Kwa taarifa zaidi kutoka huko mkoani Arusha inasomwa hapa na Tamim Adam.
Mkosi umeonekana kuiandama Wizara ya Maliasili na Utalii baada ya yule bundi wa kisa na mkasa wa Faru John kuendelea kuibua mapya kila uchwao, licha ya taarifa ya awali kuonesha kuwa faru huyo maarufu amekufa kutokana na ugonjwa. Hata hivyo, ugonjwa ama kifo kama ilivyoelezwa na maafisa wa wizara hiyo bado unampa wasiwasi Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye naye anajiuliza hivi ni kweli John aliumwa hadi kufa? Na kama alikufa, je, mbona hakuna taarifa daktari inayothibitisha? Hakika huo ni mkosi kwa watendaji wa wizara hiyo, kwani kazi bado ni mbichi kwao, kufuatia Waziri Mkuu kuagiza wataalamu wa vinasaba kwenda kuchunguza juu ya kifo cha Faru John kwenye kaburi lililopo VIP Grumeti Serengeti.
Lazima tufuatilie na vinasaba vitakavyopatikana kwenye kaburi ili vihusishe na pembe nilionayo. Tutawafuata na watoto wa faru walioko kule shimoni ili tubaini kama ile tulioipata na vinasaba vya kaburini kwake na maeneo mengine vinaenda pamoja.
Naye baadaye Waziri Mkuu akataja sababu za serikali kufuatilia kwa kina tukio la Faru John kufa.
Nataka eneo hili lazima tuwe wa kweli, kwa sababu tunapoteza sana nyara za serikali. Tunapoteza tembo wetu holela tu, watu wanaamua tu. Wakati mwingine wanasema wameuliwa na majangili, wakati mwingine sisi wenyewe watumishi tulioko humo tuna hujumu, alafu tunasingizia majangili kutoka nje. Hatuwezi kukubaliana na utaratibu huo.
Waziri Mkuu alipokea taarifa inayoelezea utaratibu uliotumika kumhamisha Faru John kutoka hifadhi ya Ngorongoro kwenda Black Rhino Sanctuary iliyoko hifadhi ya Grumeti Desemba 9 mwaka huu na kuahidi kuifanyia kazi ripoti hiyo.
Shukran Tamim Adam kwa taarifa hiyo ambayo inaelezea basi Faru John. Naamini wengi watakuwa wamesikia na wanasubiri kuona kile ambacho kitaelezwa hapo baadaye baada ya uchunguzi zaidi. Ibada ya 40 ya kifo cha aliyekuwa spika wa bunge la Tanzania Samuel Sitta imefanyika leo nyumbani kwake Masaki jijini Dar es Salaam, ambapo viongozi wametakiwa kuyaenzi yale aliyokuwa akiyahimiza wakati wa uhai wake. James Liatua ametuandalia taarifa ambayo hapa studio inasomwa naye Asia Matona.
Novemba 7 mwaka huu taifa lilipata majonzi baada ya kupokea taarifa za kifo cha aliyekuwa spika wa bunge la Tanzania na bunge la katiba marehemu Samuel Sitta aliyefariki nchini Ujerumani wakati akipatiwa matibabu. Ni siku 41 zimepita tangu kufariki kwake, ambapo leo imefanyika ibada ya shukrani ikihusisha familia, viongozi wa kiserikali na wananchi. Baadhi ya viongozi akiwemo spika mstaafu wa bunge Anne Makinda akaeleza mchango wa marehemu Sitta kwa taifa.
Kwa hiyo tumefanya wote kazi, ni mtu mwenye msimamo, ni mtu aliyekuwa anapenda kazi kufanyika haraka, ni mtu alikuwa mwazi. Kwa hiyo ndio nilivyomfahamu yeye, na tunashukuru kwamba maisha yake yamejionyesha kama yalivyojionyesha. Tunaamini hii uwepo wa watu, hata Mwenyezi Mungu anapokea vitu vya namna hiyo.
Na kwa sisi ambao bado ni wabunge na viongozi wetu katika bunge, jambo ambalo linaweza likamfanya hata marehemu atabasamu huko aliko kaburini ni kuhakikisha bunge linaisimamia serikali sawa sawa. Na hilo ndio jambo ambalo mimi nadhani ni la muhimu sana kuliko mambo mengine yote. Amefanya mambo mengi sana.
Marehemu Sitta anakumbukwa kwa misimamo yake thabiti katika kusimamia majukumu yake, kama anavyoeleza Waziri wa Sheria na Katiba Dr. Harrison Mwakyembe.
Kipindi kile kimoja tu alichokaa Samuel Sitta kama spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, alileta mapinduzi makubwa ambayo mpaka leo yanaweka msingi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Mabadiliko yote tunayoyaona pale, kuanzia kipindi cha maswali kwa waziri mkuu,
Kwa bado tunaendelea kumkumbuka kwa sababu ni miongoni mwa viongozi wachache waliokuwa waadilifu, watu ambao akisema neno analitekeleza kwa vitendo, na watu ambao walikuwa wanatamani kila mmoja aweze kufanikiwa. Na kumbuka katika vijana wengi ambao waliweza kunufaika, mimi naweza kusema ni miongoni mwao.
Ibada ya 40 ya marehemu Mzee Samuel Sitta imeenda sambamba na kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa kwake.
Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Naam, naamini basi viongozi mbalimbali watafuatilia hayo na kuenzi yale ambayo ameacha basi marehemu Samuel Sitta. Tuiangazie taarifa nyingine ambapo mke wa Rais Mama Janet Magufuli ameungana na Wakristo wenzake wa Kanisa Katoliki Parokia Mtakatifu Petro iliyopo Oysterbay jijini Dar es Salaam, ikiwa ni wiki kadhaa tangu alipougua na kulazwa hospitalini. James Liatu anakuja na taarifa zaidi.
Habari za siku. Naendeleaje jamani? Vizuri, nashukuru sana. Vizuri.
Akiwa mwenye afya njema na furaha, Mama Magufuli aliyekuwa pamoja na mke wa Waziri Mkuu Mama Mary Majaliwa wamesali ibada ya asubuhi katika kanisa hilo na baadaye kusalimiana na baadhi ya waumini nje ya kanisa. Baada ya kumalizika kwa ibada, baadhi ya waumini wa kanisa hilo wameeleza furaha yao ya kumwona muumini mwenzao akiungana nao katika ibada huku wakimwombea afya njema.
Nimejisikia furaha sana kwa kumwona Mama Magufuli amekuja kanisani akiwa na afya njema na uso wa bashasha. Kwa kweli nimefurahi sana na ninamwombea kwa Mungu, Mungu aendelee kumsimamia.
Nimeshukuru sana kumwona mamangu Mama Magufuli, mwanajumuiya mwenzangu, leo kanisani afya yake ikiwa imetengamaa zaidi. Tunashukuru sana na tunampongeza. Mwenyezi Mungu azidi kumpigania, afya yake izidi kuwa imara kama alivyokuwa imara. Ni mama yetu wetu wote.
Kwa kweli siku ya leo kwangu mimi nina furaha sana kumwona mama akiwa kanisani. Na zaidi mama wote wawili amekuja mke wa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo kwa kweli kwetu sisi ni furaha sana kama parokia. Tunafurahi sana tunaposhirikiana na viongozi wetu.
Mwezi uliopita Mama Janet Magufuli aliugua na kulazwa katika wodi ya Sewahaji iliyopo Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, ambapo alipatiwa matibabu kwa siku 2 kisha kuruhusiwa kuondoka.
Shukran James Liatu kwa taarifa hiyo. Tuiangazie taarifa nyingine ambapo wakulima wa zao la korosho mikoa ya Lindi na Mtwara wamelalamikia kutolipwa fedha zao za mauzo kwa wakati na hivyo kuto kujiletea maendeleo kwa wakati. Taarifa ya Marina Robert kutoka mkoani Morogoro inafafanua zaidi.
Lengo la vyama vya ushirika nchini ni kubadilisha mambo kuhusu kilimo cha korosho kwa kuanza kuwalipa wakulima wa zao hilo kwa wakati na kuachana na mfumo wa kulimbikiza madeni. Hilo limeonekana katika msimu huu wa mavuno ambapo serikali imefanikiwa kuongeza thamani ya bei ya korosho nchini kwa kupunguza kodi zisizo za lazima ili kuwanufaisha wakulima wake. Lakini wakati wakulima katika baadhi ya wilaya wakinufaika na ongezeko hilo la bei na kulipwa kwa wakati, baadhi ya wakulima ikiwemo wale wa Liwale wamelalamikia kutolipwa fedha zao za mauzo ya korosho hadi leo.
Walivyofuatilia kule, majibu yakaonyesha kwamba tajiri bado hajaingiza pesa. Lakini wakati huo tukijaribu kufuatilia kwa matajiri, wanasema tajiri tayari ashaingiza pesa. Sasa kidogo hapa nakuwa na mkanganyiko kati ya hawa wenzetu wa chama kikuu cha ushirika Runali na hawa matajiri.
Hoja hiyo inawakutanisha wajumbe wa mkutano mkuu wa 21 wa mtandao wa wakulima Tanzania MVIWATA ambao wanaiomba serikali kuingilia kati swala hilo.
Jambo ambalo linapelekea changamoto kwenye baadhi ya maeneo ni ushapu, utayari na uharaka wa viongozi wenyewe, wale viongozi wa AMCOS pamoja na chama kikuu cha ushirika. Mmesikia watu wa Liwale wanalalamika. Liwale, Ruangwa na Nachingwea wao wako chini ya chama kikuu cha ushirika cha Runali. Sisi watu wa Kilwa, Lindi, sisi tuko kwenye chama chetu cha ushirika cha Mwambao. Kwa hiyo chama cha Mwambao wao wamekuwa watu wa haraka sana, wanafanya mambo yao haraka na wakulima wanalipwa pesa zao kwa haraka sana.
Nchi yetu inahamasisha zaidi sasa hivi uwekezaji katika viwanda. Hakuna Shaka kwamba viwanda hivyo vitahitaji mali ghafi, na mali ghafi zetu tunahitaji tuzipate kupitia wakulima wetu.
Je, nini agizo la Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba katika kupunguza kero zinazowakabili wakulima?
Bado tozo ni nyingi, na tozo zingine ukizitazama hata unajiuliza hii iliwekwa kwa utaratibu gani? Lakini nataka niwahakikishie kwamba zile ambazo hazikuwa na athari za kibajeti kwa halmashauri na kwa serikali kuu, nyingi tumekwisha zifuta.
Mkutano mkuu wa mtandao wa vikundi vya wakulima ulitanguliwa na warsha ya siku moja wenye kauli mbiu kuelekea uchumi wa viwanda. Je, wakulima wadogo wana nafasi gani?
Naam, tukiachana na taarifa hiyo, tuiangazie hivi sasa taarifa nyingine ambapo licha ya serikali kupitia jeshi la polisi kuwachukulia hatua za kisheria madereva wanaoendesha vyombo vya moto wakiwa walevi, bado baadhi yao wameendelea kufanya vitendo hivyo na kusababisha ajali. James Liatu ametuandalia taarifa ambayo hapa studio inasomwa naye Asia Matona.
Huyu ni mmoja madereva wanaoendesha vyombo vya moto wakiwa walevi kama ilivyonaswa na kamera Clouds TV mapema leo asubuhi baada ya kupata ajali.
Tukio linafanyika, watu wanajua kabisa.
Poa. Lakini wewe unavyosema hivyo, mimi sijakufahamu kitu chao.
Basi tulia basi. Wewe kubali tu umefanya makosa ndugu yangu, kubali umefanya makosa.
Madereva kama hawa ndio wanaosababisha vifo vya binadamu kutokana na ajali. Kwa mujibu mmoja wa askari wa usalama barabarani, anaeleza kuwa alipata shaka na aina ya uendeshaji wa dereva huyu na kuamua kumsimamisha, lakini alikaidi na kukimbia.
Amechomekea mtu, mimi naendesha mimi.
Nani amechomekea bwana? Show inafanyika, sisi tunaona. Umechomekewa nani?
Sasa we kama sio anachomekewa, wewe ulikuwa unaendesha chombo
Wewe ulikuwa unaenda hivi? Umechomekewa nani?
kivipi? Sasa mimi naenda hivi kivipi?
Wewe unaonekana kabisa bwana umelewa.
Baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wanaeleza namna ilivyotokea.
Niko hapo navuka barabara kwenda kunywa chai. Bahati nzuri namuona huyu jamaa akitoka na bajaji huku anakuja huku. Si ndio bwana? Na hajaguswa na mtu yoyote yani. Afadhali laiti angekuwa amechomekewa tungesema amechomekewa. Lakini jinsi anavyoonekana huyu mtu kanywa.
Kwa sababu mzembe anasababisha ni kosa mtu mmoja, lakini wanakuja kujulikana ni madereva wote. Kwa kitendo hicho alichokifanya, japo ni dereva mwenzetu, lakini hakiko ndani ya sheria.
Mimi nachoona bwana ni sheria tu kuchukua mkondo wake kuhusu hivi vyombo vya moto barabarani, kwa sababu swala la ulevi, mtu anakabidhiwa chombo kama hiki akiwa amelewa, wakati anatambua kabisa barabara ni ya watumiaji wa watu wengi, ni sheria tu kufuata mkondo wake.
Tayari dereva huyo amekamatwa na kupelekwa kituo cha polisi Oysterbay kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za kisheria.
Naam, shukrani Asia Matona kwa taarifa yake James Liatu. Hivi sasa tuiangazie pia taarifa nyingine inayosema jamii imetakiwa kuwasaidia watoto wa mitaani na wale wanaoishi katika mazingira magumu ikiwemo watumiaji wa dawa za kulevya, huku basi ikiwaelimisha madhara yake badala ya kuwatenga. James Liatu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika familia hakuna mzazi au ndugu anayefurahia kuona mtoto anayetumia dawa za kulevya, lakini jamii imeshindwa kubadili mtazamo wake na kuwaona watumiaji wa dawa za kulevya na watoto wa mitaani kama watu wasiofaa. Latifa Abdalla na Jamila Nurdini, licha ya kuwa na umri mdogo, lakini yapo mambo makubwa waliopitia.
Mimi kabla ya kuingia katika taasisi kwanza nilikuwa mtoto wa mitaani. Umeona? Mambo yangu ajabu ajabu, yani ugomvi, umbea, uchanganishi, kuchukua wanaume za watu. Umeona? Yani wanaume zaidi ya watatu nilikuwa namiliki. Alafu umri wangu nilikuwa mdogo. Mpaka hivi ninavyoongea na mtoto mmoja wa kiume.
Mwanzo kwa kifupi, nilikuwa mtoto wa mitaani, nilikuwa sieleweki, ugomvi, pigana, napiga padi ila kuna mtu akaja akanishawishi, nikaingia katika kikundi.
Tayari vijana hawa wamechukuliwa na kupatiwa elimu ya ujasiriamali na sasa wameamua kubadilika.
Mpaka sasa hivi tengeneza pochi, tupambaji, mabatiki pamoja na sabuni, japokuwa havijaonekana leo, ila nashukuru Mwenyezi Mungu tuna vitu vingi vya kujifunza na vinatunyanyua kidogo kimaisha kwa sababu tunapata riziki.
Baada ya kufundisha kivuko nikaelewa kwamba huku nilipokuwa mimi napotea, bora huku kidogo naenda mazingira ambayo ni mazuri. Umeona?
Baada ya yani katika kuelekea elekea niko na kuna wenzangu ambao walikuwa katika makundi ya mtaani wote, nikawa naelezea kwamba huku tunapokwenda mara kwanza hapo sipo, tuliko tukajifunza mambo ya mapambo, wanafundisha pia kivuko. Kwa hiyo tulivyoingia huku napo tumejifunza na sasa hivi tumevuka.
Mafunzo hayo hutolewa na asasi ya Chagua Maisha Achama, kama anavyoeleza mratibu wake Tumaini Mangu.
Shughuli ambazo tunazifanya kwenye taasisi yetu ni pamoja na mafunzo ya ujasiriamali, pia tunafanya shughuli mbalimbali hasa za counseling, pia tunafanya shughuli na vijana katika mafunzo ya kivuko, ambayo mafunzo ya kivuko yamebezi sana sana kwa ajili ya kuitoa jamii katika hatua moja kuipeleka hatua nyingine.
Ni vizuri kwa sababu yako mambo ambayo vifaa tumeshawaandalia asasi ya maisha hii ambao wao tunasaidia katika mazingira hatarishi, lakini pia yako mambo mazuri ambayo tumewaandalia kama diwani. Tumeamua kutengeneza mfuko wa diwani ambao special tutatoa ili kuisaidia na kutoa vifaa ambavyo viko karibuni, ambavyo vifaa vya ujasiriamali na vinginevyo ambavyo wao watakavyoamua nini wanataka tuwasaidie kwa zaidi.
Naam, tunaambiwa basi tusiwatenge bali tuwaelimishe ili waweze kwenda vizuri. Shukran James Liatu kwa taarifa hiyo inayohusu watoto wanaishi katika mazingira magumu. Kama ilivyo kawaida basi ya rafiki yetu Mwewe ni kuruka huku na kule na hatimaye kutuletea kile ambacho amekiona. Hii leo ameelekea wapi na kuna nini hasa? Tujiunge naye.
Yapo mambo yanaweza kuonekana ya kawaida, lakini tabu yake ni kwa wahanga wa mambo hayo. Ndugu zangu, sio ziwa hili wala mto, la hasha, ni dimbwi la maji hilo, limesheheni njia nzima, si kushoto si kulia, kero kero tu. Kuna mawili hapo: mosi, ubovu wa barabara yenu hiyo, na pili, madimbwi ya maji hayo. Tazama magari yanavyokwenda hayo, mwendo wa maudhi, sio mabovu hivyo. Hebu tazama pale, kushoto balaa, kulia nongwa, nongwa tupu. Gari zinatafuta tafuta tu maeneo ya kupita. Mwewe mtamuona mnoko bure. Barabara hii inyeshe mvua, pawe na maji, pawe pakavu, bado shida ni ile ile tu. Hebu patazame, mashimo kede kede. Kama hujajua, barabara hii ni ile barabara inayokwenda Mwaloni katika soko la samaki pale jijini Mwanza. Wahusika najua mmepafahamu. Swali la mwewe kwenu, fedha hakuna au ni ujeuri tu? Maana akishindikani kitu hapa, ni maamuzi tu. Sasa viongozi na wahusika wa eneo hili, dhihirisheni maana ya dhamana mliopewa, legezeni tai zenu hizo shingoni, mambo yatulie. Kutoka jiji la miamba Mwanza hapa, mwewe hana la ziada, anaruka zake mwewe huyo.
Ni jicho la Mwewe kutoka Mwanza. Naona Mwewe ameamua kukaa pale pale kuhakikisha kwamba wahusika wanachukua hatua. Basi punde tarejea hapa na habari za kimataifa.